Hello guys, how are you? I hope you are doing okay guys. As for me, I'm doing okay, fantastic and everything. So today I decided to do this video. So if you are new here, remember to like this video, subscribe and turn on the notification bell. Also, if you are a returning subscriber, thank you so much for the support. If you are a new subscriber, umekaribishwa sana, karibu kwa this channel. So guys, yani sijui kwenye tunaelekea guys. The world as, is it the world ama our country peke yake? Cause sijui kama nchi zingine zina experience what we are experiencing in our country right now. Cause in our country there is a lot. Ndio uchumi iko juu, ndio watu wanauliwa kuuliwa, ndio watoto wadogo wanarepiwa, wanauliwa, and yani everything is like mpaka unashindwa utatembelea wapi. Kila mtu anaogopa. Juzi Baby Tamara Blessing, imagine ako kasichana with that innocent face, beautiful smiling face. Yo msichana tu alikatiziwa maisha yake hivyo. Her dreams were just cut short at that young age. Mtoto ajijui, 7 years. What is 7 years? Guys, tell me what is 7 years? Mtoto ajijui, ndio mtu wa beba beba. Mtu ameenda, amechukua mtoto mdogo, amemdanganya, and this guy alikuwa anajua. He was very sure huyu mtoto hatamkataa. Cause ni mtu anajuana na mamake. Hiyo ndio kitu ilifanya huyu jamaa awin huyu mtoto. Cause angekuwa mtu mwingine obvious angekubali. But vile mamake alikuwa anarrate, alikuwa anasema that mamake anajua jamaa wanafanyanga kazi, anabebanga hapo kwa soko, and sometimes hata umbebea mizigo zake. So ni mtu mtoto alikuwa anajua, huwezi nifanyia kitu mbaya. Kumbe huyo mtu ndiye atakuja kumalizia mtoto. Guys, I don't want to imagine the pain yenye huyu mtoto alipitia kwa mikono ya huyu mtu. Mtu mkubwa kama hivyo ukimwangalia ni mtu ako na miaka imesonga. Mtoto wa 7 years, 7 years. Ni kwa nini angeenda hata alipane huko wanalipananga? Alikosa 200 kwa angekosa mtu. Aliona huyu mtoto, a very innocent kid, mwenye hata hajui kitu, akafanya mambo zake, and then the worst thing akamuua. Hata basi angemrape basi, and then aende tu amwache tu, because angeshikwa at the end of the day, because hata hisi alishikwa angefanya hivyo. But ni right gani inasemanga mtu arape mtu? Hakuna. This kid alikuwa very innocent. Huyu ni baba mzima, amechukua mtoto, ameenda amemrape, amemuua. The worst thing, anazika mtoto kwa nyumba. This guy alikuwa anajua that akimzika pale hatuna mtu atawahi jua, cause ni kwa nyumba yake. But guys, let me tell you, chochote chenye kinafanyiangwa kwa giza siku moja hujitokezanga. Cause guys, let me tell you, huyu jamaa mara ya kwanza alikuwa ameonekana tu na hawa watu wanauzanga huku kwa njia hivi, alikuwa ameonekana na huyo mtoto wakitembea, akaulizwa akakana. Kumbe kuna CCTV ambazo zimewekwa place yenye kuna maduka hapo hivyo, kuna uzangwa nini za gari, sijui ni nini hizi, can't remember, but zilikuwa zimewekwa pale kama za security. Imagine hizo ndo zimesaidia mtoto hadi apatikane. Cause kama si hizo hakuna mtu angejua, cause the guy alikuwa amekana kabisa, amesema hey, si mimi, si mimi, but vile tu alifungulia CCTV, jamaa na mtoto wakitembea, hadi alikuwa ashampea sweet ya kumdanganya waende mpaka kwa nyumba. And parents, let me tell you now, jifunzeni Kunini watoto wenu. But for this case, huyu mtoto alikubali juu alikuwa anajua huyu mtu ni rafiki ya mamake. But pia ambia mtoto, usi mtu wenu, usibaiwe kitu, na ukiona mtoto akiombaomba vitu mkanye. Hiyo ndicho kitu inateganga watoto. Kwa sababu mtu akikuja kwambia fulani kujia switi, utaenda, kwa sababu mtoto ni innocent, ajui mbaya nini nini. But tafadhali wazazi, tufunze watoto wetu. Kama mama si mimi nimekubaia ama baba, usichukue kitu ya mtu mwingine, hata kama ni auntie ama uncle. Na watu wanakuanga na tabia ya kufunza watoto ati uncle. Funza mtoto aitane jina, amuite jina yake. Hiyo si uncle yake. Hizo ndo vitu zinateka watoto. Guys, hiyo ni kesi ingine imeshtua watu sana. Abeba beba man. Mzee kama huyo na mtoto wa miaka 7. Mtoto hata hajui dhambi, mtoto hata hajui nini. Imagine the pain. Mi yaki na imagine mpaka nasikia ile uchungu mtoto alipitia manze. Kurepiwa kitu ya kwanza. She's a virgin. Hata hajafunguka, hata masusu zake hazijakuwa strong. Another thing, na najua tu alikuwa anamwambia, oh, tafadhali usiniue, usinifanyie hivi. But akafanya tu hivyo. After that akamuua. The pain. Na sasa na try kuimagine ile uchungu mamake ana feel saa hii. The pain mzazi anapitia. Imagine umelea mtoto kutoka akiwa na siku, days, days, mpaka amefika 7 years, na mtu anakuja kumkatiza maisha yake. Hajakuwa mgonjwa, hajapata accident, but ni mtu tu ameamua unamaliza. Si poa, si poa. Na sijui mi maoni yangu naona kesi za rape na kesi za kuua mtu inafaa zipewe adhabu kubwa. Hata wewe ukiua uliwa na hiyo kitu, wakiongeka hiyo rule, hakuna mtu angeua mtu hii Kenya. Saudi kuko hivyo, ukiua mtu pia unauliwa. Wangesema hivyo hakuna mtu angekuwa anakufa sahi. Watoto innocent wanakufa, wasichana innocent, watu pia innocent. Mtu akifeel like umemchokesha anakumaliza. And because Kenya hakuna justice. Justice inajidrag 10 years, hakuna justice, bado mnafuatana na kesi and unafika place tu unachoka. Hey, Kenya inataka change. Anyways guys, tell me what you think about that story, because it's traumatizing. Hata kama wewe si wewe, unaangalia tu ile picha ya kale katoto kakiwa na ka smiling face, unakahurumia tu. Nasema God, why? Mbona? Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Tupatane guys.